Huduma za polisi imekosolewa vikali kwa kutozingatia haki za kibinadamu katika utekelezaji wa wajibu wake siku za hivi karibuni, ikiwemo kukabiliana na maandamano yaliyoitishwa na kizazi cha Gen Z pamoja na uchunguzi unaoendelea wa miili 9 iliyoopolewa kutoka chimbo la Kware eneo la Mukuru kwa Njenga, kaunti ya Nairobi. Moige William amesemezana na wadau mbalimbali huku hofu ikiibuka kuwa utendakazi wa polisi umekuwa wa kukiuka haki za binadamu.
Iwapo matukio ya hivi karibuni kwa kuzingatia utendakazi wa polisi ni ya kutiliwa maanani, kuna maswali chungu nzima yanaibuka. Tukio la kwanza likiwa utendakazi wa polisi katika kudhibiti maandamano yaliyoitishwa na kizazi cha Gen Z, ambapo Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu inaripoti kuwa zaidi ya watu 40 walipoteza maisha yao. Enoch Makanga, mdau katika sekta ya usalama, akihoji hii ni kutokana na utepetevu wa maafisa wa polisi katika kutekeleza wajibu wao.
There are things that are very critical as far as policing is concerned. You can't just shoot somebody for the sake of shooting somebody unless your life is extremely in danger.
Our security apparatus have remained a tool of repression and are serving the interests of the regime in power as opposed to ensuring public safety and enforcement of the rule of law and also public interest.
Kitengo cha polisi pia kinalaumiwa kuwa kimegeuka kuwa kitengo cha majeshi ya polisi bali si kuwa huduma ya polisi, huku polisi wakilaumiwa kutofuata sheria wakati wa kuendesha shughuli zao. Wadau wakiwakashifu maafisa wa kijasusi kwa kutofuata kanuni kamili za huduma za polisi. Tukio la awali ambapo mwanahabari mkongwe Macharia Gaitho alitekwa nyara likirejelewa.
Hasa katika muda huu ambao tumeona haya maandamano ya kizazi cha Gen Z, tutasema ule uhuru wa kujieleza umekiukwa kwa njia ya juu sana.
The type of arrests we are seeing are unprofessional, unethical, and I'm telling you, it doesn't work out.
Uchunguzi wa uopoaji wa miili katika kware eneo la Mukuru kwa Njenga, Nairobi, pia ni suala ambalo limetiliwa shauku ya namna na jinsi makachero wanaohusika na uchunguzi huo wanaendesha upelelezi dhidi ya kisa hicho ambacho kimeacha taifa nzima kwa
The public trust on police has really gone to zero, yeah? Simply because the things that police are doing, sometimes they are not adding up.
Kauli mbiu kutoka kwa Wakenya ikiwa ni kuna haja ya mabadiliko ya dharura katika uongozi na utendakazi wa kitengo cha huduma za polisi. Mwige William, TV47.